Wake na kwa ufalme wake. Ahubiri neno, lihubiriwe neno,
Lihubiriwe, uwe tayari
awe tayari wakati akufaao na wakati usiofaa. Karipia, kemea na onya kwa uvumilivu wake,
wote
kwa uvumilivu wote
na mafundisho.
Na mafundisho. Maana atakuja, Maana utakuja wakati watakaowaponya
Utakuja. Watakapoyakataa.
Watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
Ni
ila kwa kujifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu nyakati,
makundi.
Watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio
Ya utafiti.
Ya utafiti, nao watajiepusha na masikio yasiyo ya kweli na kuziangusha hadithi za uongo.
Bali wewe.
Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya kuhubiri, fanya kazi, hubiri Injili,
Timiliza
timiliza hatima yako,
huduma yako.
Huduma yako.
Timiliza huduma yako.
Amen. Haleluya.
Amina.
Piga makofi. Uwe na uvumilivu wakati unaingia kazini. Kazi hii ni ngumu, utakutana na watu wenye elimu kuliko yako, wakatili, wenye kujaribu, wenye kukufukuza, wenye kukukataa, wenye kukupiga, wenye kukudhihaki, kukudharau. Hii kazi ina mabonde mengi makubwa. Usione uchungaji ukasema ni kazi rahisi, ni ya kula na kunywa. Kazi hii ni ya kufunga na kuomba kwa muda mrefu. Kazi hii ni ya kutafuta uso wa Mungu. Kazi hii inataka usiri mkubwa wako na Mungu ili uweze kumaliza. Naomba pia upendo usome kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 4. Petro wa kwanza.
Petro wa kwanza.
Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 4.
Nasoma. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Amen.
Haleluya. Kwamba wewe ni mchungaji, lakini yuko mchungaji mkuu ambaye anaitwa Yesu. Kwa hiyo ukafanya kazi, usitegemee kulipwa na mtu, usitegemee mtu yeyote akubariki, hata kama utakapomwombea akapona na hata mtu akahama. Wewe tegemea taji, zawadi kutoka kwa Mungu. Utakapofanya kazi hii ukakutana na wakati mgumu sana, usife moyo wala usikimbie wala usikate tamaa. Kunguru wako yupo. Haleluya. Basi niombe pia mchungaji kutoka Morogoro awe karibu. Sasa naomba ile zulia la magoti liwekwe hapo mbele yao.
Iwe ndefu tu kama wao. Sasa wahusika wapige makofi, magoti, samahani. Beka, kuna mfuko nimekuambia uje nayo, naomba ilete hapa mbele yangu. Haleluya. Ninaomba tuombe. Mwenye haki, ninakuja mbele zako na waleta wachungaji hawa mikononi mwako. Mungu wa rehema, kazi hii ni nzuri sana. Ninaomba ukawape moyo wa uvumilivu, moyo wa kufanya kazi hii bila kutegemea chochote, lakini wa kutegemea wewe. Na leo Mungu, achilia mafuta mabichi juu yao, achilia mafuta mabichi juu yao popote watakapopita, mbele ya mgonjwa, mbele ya mlevi, mbele ya aliyefungwa. Ninaomba Mungu uliye ndani yangu nikuone, nikusikie ukifanya kazi kwao. Bwana, kumbuka huruma zako, uwepo wako, mkono wako uwe juu yao, kama vile mtumishi wako Daudi alipowekewa mafuta, na mimi nawawekea hawa kuwatuma kazini. Bwana, ukawatumie unavyotaka, na tusikie huko Bwana wakiendelea kutumika na miujiza zikifanya kazi katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Basi naomba tusimame tu hapo hapo. Simama, simama, simama. Basi hebu naomba unyoshe mkono huku, na sisi na mchungaji tutaweka mikono juu yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunawaweka watumishi wako wakfu mikononi mwako.
Wewe umjuaye
Bwana, wavalishe utawala, wavalishe utawala, wavalishe utawala, umiliki katika kazi hii.
saa yako wa uzima
Naomba wahudumu wamiliki, waachilie Bwana mafuta mabichi. Azara, tusaidie Bwana, achilia nguvu yako ndani yao, weza wa kipekee, weza wa kipekee katika jina la Yesu aliye hai. Nenda ukatumike nao, nenda ukatumike nao, nenda ukatumike nao, nenda ukatumike nao, nenda ukatumike nao. Oh, haleluya! Neema yako iwe juu yao, weza na nguvu iwe juu yao.
jina la Yesu.
Ramo shaka riko shakarabo riko koshekeria rabobo shaka riko koshaka. Tuone hata wafu wakifufuka mbele yao, tuone wafu wakifufuka mbele yao, tusikie kila watakapopita watumishi wako hawa, neema yako inajulikana. Tusikie viwete wanasimama mbele yao, tusikie wafu wanafufuka, tusikie vipofu wanaona, tusikie vilema wanatembea, tusikie visiwi Sikia, watakaposimama anga na isikie kwamba wapo, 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 wapo Bwana. Haleluya, haleluya. Miungu zikavunjike, wachawi wakahame kwenye anga ambayo watakwenda hawa wachawi wakahame, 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 hawa wakapate kumiliki na kutawala katika jina la Yesu aliye hai. Yesu, tembea nao, tembea nao katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Wasimamishe popote utakapokuwepo, popote. Mungu akupe kumiliki popote utakapokuwepo, popote. Mungu akupe kumiliki popote utakapokuwepo. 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 Mungu akupe kumiliki popote utakapokuwepo, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Basi katibu, wape tunania kufuta hiyo mafuta ya uso, ya uso tu, wape tuwafute ya uso.